Alhamdulillah, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Ndugu zangu waangaliaji wa channel yetu hii Bilal Online TV, tunakuombeni baada ya kuangalia msiache kulike, kucomment, kusubscribe na pia kushare channel hii kwa watu wengine. Ama bado. Leo ndugu zangu Waislamu, tunazungumza tena kuhusiana na masahaba, tunazungumza kuhusiana na mitume ili ieleweke, kwa sababu sisi ilikuwa mambo yetu yalishakaa vizuri. Mtume aliacha dini hii ikiwa tayari ameshapanga kila kitu, lakini masahaba radhiallahu anhu wakagawika, na si ajabu masahaba kugawika, maanake Mwenyezi Mungu alishamwambia Mtume, minhum man yuridu dunia, miongoni mwenu, minkum man yuridu dunia, miongoni mwenu nyinyi masahaba wamo wanaotaka dunia, wa minkum man yuridu al-akhirah, na miongoni mwenu wamo wanataka akhira. Hii ni masahaba hawa wanaambiwa hivyo. Waligawika masahaba, sio wote walikuwa kitu kimoja. Wengine wakitaka dunia, wakitaka fahari ya dunia, na wao akiondoka mtume washike nafasi ile baitu mali iwe chini ya yao, ile haiba na utukufu wa utume wapate wao, yani wastarehe hapa duniani. Ndio maana kwambia wengine miongoni mwenu mnataka dunia, wengine mnataka akhira. Kwa hivyo na wao wakagawika sehemu mbili, wako waliotaka dunia, na alivyoondoka mtume akaacha kila kitu tayari, na akasema nimekuachieni vitu viwili, nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Kama mtashikamana navyo vitu viwili viwili hivi hamtopotea milele. Kwa hivyo sisi tunaonja balaa waliloliacha masahaba, na tukisema masahaba hatuwachanganyi wote, tunawachanganya wale masahaba ambao Mwenyezi Mungu kasema humul adui, kaambiwa mtume humul adui, miongoni wa hawa wengine ni maadui, kwa maana huo tena kama fahadharuhum, kuwa na tahadhari nao. Wamegawika. Leo ukimwambia mtu Qurani ndio hii, fahadharuhum, mtume ambiwa hawa masahaba kuwa na tahadhari nao. Akaambiwa tena mtume, miongoni mwa hawa masahaba zako wamo wanaotaka dunia. Tena Mwenyezi Mungu aliwaambia moja kwa moja kinaga ubaga, minkum, nyinyi masahaba wa mtume, minkum, miongoni mwenu, mayuridu dunia, wamo wanaotaka dunia, wa minkum, na miongoni mwenu nyinyi, mayuridu al-akhirah. Kwa hivyo alivyofariki mtume sallallahu alaihi wasallam, alipofariki tu sasa vita vikaanza, ugomvi ndio ulipoanza. Wale waliotaka dunia hawakukubali kutekeleza ile amri ya mtume, shikamaneni na kitabu na watu wa nyumba yangu, kama mkishikamana navyo hamtopotea milele. Tepo likashikamana hivi, lakini wale waliotaka dunia hawakukubali. Kwa hivyo hapo ndio ikaanza sasa papatu papatu, ukaanza ugomvi baina ya wale wanaotaka dunia na wale ambao wanaotaka akhira. Sasa sisi tunaathirika, sisi tunaumia, sisi leo haiwezekani kushikamana pamoja. Kwa nini? Kwa sababu tumekaa beto, wengine na sisi tumeshikamana na lile kundi, lile kundi ambalo linalotaka dunia ndio tumeshikamana na. Aya zipo, ndio hizi mashekhe wanaziona. Miongoni mwenu wako wanaotaka dunia na miongoni mwenu wamo wanataka akhira. Miongoni mwenu mna maadui, anaambiwa mtume fahadharu, limo kundi hili. Kwa hivyo mimi na wewe unawajibika uchunge, ulitafute kundi ambalo lile linalotaka akhira, na wala usitizame kwa akili yako. Sasa usitizame kwa akili yako, manake kundi hili la Ali, watu wa nyumba mtume na wote hawa wamekubalika na Shia, basi wewe si juu yako. Wewe Muislamu unatakiwa utie amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa si ndio kawachagua Allah? Sisi Mashia ndio katuchagua Allah, tushikamane na hili kundi ambalo linataka akhira. Tumekubali kitabu na tumekubali watu wa nyumba yake mtume, na ndio wanaotuuma, ndio wanaotuuma. Kwa sababu kuumia kwa watu wa nyumba ya mtume ndani ya moyo ukiumia, hiyo ni sehemu ya imani, ya imani. Kama yuko mtu kaishambulia nyumba ya bwana mtume, kawashambulia kizazi, kama inavyoonekana hao wote wameuliwa. Ali kauliwa wakati ndio alipewa dhamana. Hassan kauliwa, ndiye kashika dhamana, kachaguliwa katika dhamana. Hussein kaulia, ndiye yumo ndani ya dhamana na kachaguliwa awe mdhamini vile vile, ashike mambo baada ya kuondoka wengine. Sasa Uchungu kuumia namna ni katika imani. Wewe juu yako sio sasa kusema hapana bwana, hawa mashia bwana, wewe sio juu yako hiyo. Juu yako kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Umefahamu? Na mgao kama huu, maana wengine wanaona kama vile ajabu, si ajabu. Hata Musa alayhi salatu wasalam kawachukua Bani Israeli, kawatoa ndani ya tabu ya Firauna, akafika nao baharini, wakavuka salama, wakaenda mpaka mbele. Sasa Musa anaitwa apewe mwongozo kwa watu wake, lakini wale wale watu wake na yeye, kumbe minkum mayuridu dunia, wamo wanaotaka dunia, yale na makarama na sifa yote ile ya Musa wao haikuwaathiri akina Samiriyu, haikuathiri kina Samiriyu ile nini yale baraka zote, maajabu yote Samiriyu yeye hayakumuathiri tena, sio yeye tu, na watu wake. Kwa hivyo nabii kupigwa vita na watu wake, hii ndio sifa ya, ndio njia. Mtume Musa akatoka anakwenda kuchukua maelekezo. Samiriyu yeye katengeneza ndama, halafu anawaambia wenzake, ndio jamani, tuabudu ndama huyu. Huyu ndama huyu ndio Mungu. Ndama huyu ndio Mungu. Ilikuwa ile ndama ukimbonyeza hivi analia. Basi asema huyu ndio Mungu. Samiriyu akapata kundi. Kama wakapata Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliokataa kufuata ya Mtume na wao walipata kundi vile vile. Na hivyo ndio ilivyo. Na Mwenyezi Mungu anasema kila mtume tumemwekea maadui wa kibinadamu na wa kijini, tumemwekea. Sasa Samiriyu akawaambia watu, Mtume Harun anamwambia Samiri, mbona umetengeneza kitu kama hichi bwana? Sisi tunatakiwa tungojee amri ya Musa. Atakuja hapa Saidina Musa, tutamsikiliza. Hebu acha haya mambo bwana. Wakashikamana watu wanapinga amri ya Allah na mtume wake. Sema tena, wewe kutufanyia ujinga sisi tutakupiga mpaka tukumalize. Tuachie kwanza tuabudu huyu ndama. Kama akija tutamsikiliza. Kuchelewa kule mpaka nakuja Musa, tayari kuna kundi. Na yule bwana alipoona kwamba sasa hapa itisamu itakuwa hakuna, pataingia mfaraka. Waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku. Huku kwa mtume walifarikiana, na hapa kwa Musa waambiwa vile vile na wao wakafarikiana. Likatokea kundi ambalo linakubali linataka dunia, na likatokea kundi ambalo halitaki dunia. Hilo kundi wao wanachojua waende vile vile tu, kimbwambwa king'ombe ng'ombe, waabudu tu ndama basi. Kwa hivyo wewe usione ajabu kwamba mtume waligawika maswahaba zake. Usione ajabu, ndio hivyo Mwenyezi Mungu ndio kaingia hivyo Mungu. Wala wewe usionee wale watu kwamba hata fulani nani fulani nani, binadamu. Waswahili wanasema hakutolewa nyongo. Kwa hivyo ikifika wakati wa kuharibika ataharibika tu. Hakulindwa, hayumo katika maasumin. Kuna watu wanaitwa maasumin, Allah anawalinda wasiingie ndani ya madhambi. Katika hao watu wa nyumba ya mtume wameshika maasumin, lakini waliobakia wote anaweza leo akafanya vizuri, kesho akafanya vibaya. Kwa hivyo na Musa naye watu wake akagawika sehemu mbili, wale wanaotaka dunia wakasema sasa sisi bwana hapana, sisi hatukubaliane, ikawa ugomvi. Sasa elewa, haya mambo hayakuanza kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kwa Musa yalitokea makundi mawili, na hata kwa Musa yalitokea makundi mawili, na kwa Mtume Muhammad yalitokea makundi mawili. Wale waliotaka dunia walikataa. Sasa mimi na wewe tusione ajabu kwamba mtu alikuwa karibu na mtume, alikuwa na hivi na hivi, lakini baadaye atageukaje bwana fulani? Wewe ukumuumba wewe huyu mtu, wala wewe ukutia moyo wako na ukutia chochote katika moyo wake. Sasa mimi na nyinyi tunachotakiwa tushikamane, tushikamane na kitabu hapa tena, tusifarikiane. Tukitoka tukiingia kwenye kitabu na watu wa mtume, hapo ndio nafasi yetu sisi, mimi na wewe. Wala wewe usitake tatoa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummi Maktum, huyu ni kipofu. Alikuwa mtume anazungumza na mamwinyi, watu wenye kauli, watu wenye fedha, watu wanaojulikana, anazungumza nao juu ya dini. Basi alipozungumza nao juu ya dini, Ummi Maktum akaingia pale.
Akamwambia Mtume, bwana, mimi kuna mambo nataka kuyajua katika mambo ya dini yangu. Mtume uso wake ukafinya kidogo, ukafinya. Sawa, unasema huyu lao ingekuwa atatulia nizungumze na hawa, manake hawa wakikubali hawa, mashaallah, dini itakwenda mbele zaidi. Akaambiwa abasa watawala. Kwa Mwenyezi Mungu, huyu aliyekubali mbele ya Mwenyezi Mungu, huyu ndio ana thamani. Kwa hivyo msikilize huyu kwanza. Kwa hivyo ina maana kumbe katika zama zote yule anayekubaliana na Mwenyezi Mungu yule ndio mwenye thamani. Sasa wewe kama unataka uthamini hata aliyepinga ya Mwenyezi Mungu, hizi takataka zako. Mungu atuhifadhi kwa hayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.